Karibishe sana kijiji cha Tukusi, karibuni sana na mjisikie pia mko nyumbani mlipotoka.
Asante.
Mimi kwa majina ni Enoch Abraham Lukumai, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Tukusi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu wa maji katika kijiji chetu hichi cha Tukusi.
Ndio.
Tunamshukuru na kumpongeza sana kwa jicho lake kuona sehemu ya mbali na kuona umuhimu wa sisi kuweza kunufaika na mradi huu. Lakini pia mradi huu uliingia hapa kijijini tarehe 9 mwezi wa 10. Ndani ya wiki 2 ndo mradi huu uliweza kukamilika. Na wanufaikaji wa mradi huu ni jumla ya wananchi kwa kijiji cha Tukusi yenye vitongoji vitatu cha Chemchemu na Kweni na Makao Mapya, ina jumla ya wakazi 2113, 2613 ndo wanufaikaji wa mradi huu wa maji ambao tumeweza kupata katika kijiji cha Tukusi. Kwa hiyo ndio hilo tu kwa kifupi. Mradi huu ndio ulifikia hapa, lakini pia baadaye tukapata mwendelezo wa mradi kama nyumba inayojengwa pale hivi inayonyanyuliwa kwa ajili ya kuweka sim tank ya kuweza kutusaidia kupata maji kwa awamu ya kwanza, wakati mwingine unaopangwa kwa bajeti ya serikali kuweza kuendelea na usambazaji wa maji kwa vijiji vyote, vitongoji vyote kuweza kupata maji ndani ya kijiji. Na mradi unaoendelea kwa sasa ambao ni mradi huu wa maji wa kibanda kile kinachojengwa ndio kimefikia pale, ila kingeendelea na kingefika mbali, ila kuna mradi mwingine unaendelea kule Kilimatinde. Kwa hiyo nadhani wiki hii inayokuja unaweza kuhamia huku kuendelea na huu mradi kuweza kukamilisha. Kwa hiyo nifikie hapo tu kuweza kutoa mwendelezo wa mradi wetu, lakini pia kuendelea kutoa shukrani nyingi na za dhati mbunge wetu Mheshimiwa Fred Lowassa, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan popote alipo. Ila pia sio mradi huu wa maji tu ambao tutaushukuru, lakini pia mengine zaidi tutaendelea kuhitaji kama wananchi wake wa kijiji hichi cha Tukusi tulioko kata ya Loksale wilaya ya Monduli. Karibu sana kijiji chetu cha Tukusi, na usiache kuja, endelea kukaribia na wageni wetu na wengine zaidi kuendelea kujenga maendeleo ya kijiji chetu. Sana sana tunatumia mtandao wa Halotel na Tigo. Tunapata shida sana kwa njia ya mawasiliano.
Mnara uko mbali?
Mnara ambao angalau unatusaidia ni mnara ulioko ng'ambo ile ya Lorokare upande wa Simanjiro. Kwa hiyo hapa kwetu kabisa hatuna mnara wa mawasiliano.
Okay.
Kwa hiyo mheshimiwa, naomba uendelee kulibeba hilo ili tuweze kusaidika kama wananchi wa kijiji hichi cha Tukusi. Ila pia kwa mawasiliano kwa barabara, mheshimiwa diwani pia ameshaliwasilisha. Ila pia kwa umeme bado tunakuomba, kwa sababu tulipata umeme kwa sehemu ndogo sana ambayo ni upande wa kitongoji kimoja, lakini vitongoji viwili vilivyobaki ndani ya kijiji cha Tukusi, yani kwa ujumla tuseme tu bado mawasiliano kwa upande wa umeme haujajitosheleza. Kwa hiyo pia tunaomba ulibebe hilo mheshimiwa diwani, ni mbunge wetu, ili tuweze kusaidika kwa hilo. Asante sana.
Kiukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kweli kwamba ana huruma nyingi, kwa sababu kitendo cha kuchimba maji kijiji cha Tukusi kata ya Loksale ni yani tunaona kama ni ajabu. Kwa miaka mingi ilionekana kwamba kata ya Loksale hakuna maji, ukanda huu wote hakuna maji, lakini kwa jinsi ambavyo mama anathubutu tumekuja kupata kisima hiki. Na kwa taarifa mimi nilizo nazo kutoka kwa injinia wa wilaya, nimepata taarifa kwamba gharama iliyotumika kwa kisima hiki mpaka maji yatakayotumika ni milioni 60, na iliyotumika mpaka ilivyofikia hapa mbali na chumba kile au kibanda kile cha pampu cha mlinzi na Simtech ni milioni 23 mpaka ilipofikia hapo ilipo. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tunategemea kwamba tutapata maji bado mengi. Tulichimba maji, imejaribiwa kujichimba maji kwenye kitongoji cha Darpoi, ikatokea bahati mbaya kuna chuma iliyokwamia humo ndani, lakini pia tunategemea tu tutapata visima vingine viwili au zaidi kwenye kata hii. Na kuhusiana na lita, kwa taarifa niliyopewa na injinia wa wilaya ni lita 30,000 sio 3,000.
Ni lita 30,000. Na hata siku ile mkuu wa mkoa alipokuja hapa taarifa alizonazo ni lita 30,000. Na baada walipotoka hapo wakaenda Kilimatinde na wakasema pia pale kwenye kijiji kile cha kisima kile imetoa zaidi ya hapa lita 35,000. Kwa hiyo taarifa niliyopata ya kutoka kwa injinia wa wilaya ni lita 30,000 kwa lisali moja, lakini pia gharama zilizotumika mpaka hapo ilipofikia kisima kilivyo na maji yalipofikia ni milioni 23. Kwa hiyo itagharimu mpaka maji yatumike itagharimu milioni 60 kwa mradi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni kushukuru sana. Kama mtendaji alivyosema, kwa kweli ni kwamba tu vile hatuwezi kumfikia rais moja kwa moja, lakini kwa uwakilishi wako tunaamini kwamba utamfikishia salamu zetu, kwamba tunamshukuru kabisa kwa moyo wa dhati kwa niaba ya watu wa kata ya Loksale tunamshukuru sana sana sana. Watu hapo nyuma, maji unayoona haya yaliyoko makorongoni ndio maji tunayatumia. Watu wa Loksale wanani Watukusi wanatumia haya maji. Sasa tutakapoyapata haya maji ya moja kwa moja, maji meupe, tutakuwa na uhakika wa maji salama, safi na salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana, pelekea salamu zetu hizo, na tuna mahitaji mengine mengi sana sana hayo ya maji, yapo mengine tunahitaji, lakini kwa kazi ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa elimu tumeridhika kabisa, japo kuna mahitaji bado, lakini kwa hatua tuliofikia tumeridhika. Na kwa upande wa miundombinu, wewe mwenyewe umefika, umepita Loksale kutoka Loksale mpaka Arusha hatuna mahali tutakapokwama, kasoro hapa Tukusi kwenda Arusha ndio kuna changamoto kwa sababu ile korongo. Lakini kwa sehemu nyingine kwa kweli tumepata huduma ya serikali kwa ukamilifu. Na huduma ya umeme pia tumepata, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa huduma kwa ujumla, huduma zote tunashukuru kwamba anaangalia, macho yake anaangalia kote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa kufika hapa, lakini mshukuru zaidi Mheshimiwa Rais. Sisi tulio chini yake, wawakilishi wa wananchi, tunaleta mahitaji, mnapoyapokea ninyi wawakilishi kutoka wilaya, mnapeleka bungeni, bunge linapokea, mama anapokea na kuyafanyia kazi kwa urahisi na kwa ukaribu na kwa wepesi zaidi.
Nimekuja kuangalia maendeleo ya mradi wa maji wa Tukusi kwa sababu wote tunafahamu, sio siri, wakati tukilalamika kwamba Monduli hakuna vyanzo vya maji, ni kweli. Na wakati ule kabla mradi huu mkubwa wa vijiji 13 ambao Mama Samia ametupatia na unaendelea vizuri sana, tuendelea kumshukuru. Lakini kuna mradi mnakumbuka ulikuwa unaitwa Monalo. Mradi wa Monalo ulikuwa unataja Moita, ulikuwa unataja na Arami, ulikuwa unataja na Loksale. Makini maeneo haya ambayo yalikuwa yanahitaji maji kutoka kule Arusha. Maana tulikuwa tuna vyanzo vingine. Na wataalamu siku zote walikuwa wanasema vyanzo hakuna Monduli. Lakini tukachimba mita 130 tukapata, tumeambiwa lita 30,000 kwa saa, ni maji mengi sana ambayo yatalisha kijiji cha Tukusi, lakini yatalisha na Kilimatinde. Hii ni baraka kubwa sana. Kwa kweli kitu ambacho nilichokuwa nacho kichwani leo nilikuwa nasema tuendelee kuwakaribisha wadau wote wenye utaalamu wa kuchimba maji. Teknolojia tunafahamu teknolojia imebadilika sana. Sababu teknolojia imebadilika, wataalamu wale wa miaka 10 waliotuambia hakuna maji chini, lakini tunaamini kwa teknolojia hii mpya tutakwenda hata sehemu zingine kavu kabisa za kule Sepeko, Lepruko na Arami, hata tunaweza tukachimba tukapata maji leo ambayo juzi tulikuwa tuweze kupata. Kwa hiyo naomba sana nichukue fursa hii kuwaomba wadau wote wa Monduli, wa Tanzania wenzetu, hata nje ya Tanzania ambao wana teknolojia mpya kuja tuangalie kama tunaweza tukapata maji ya ardhini sehemu zingine za Monduli. Kwa sababu kwa kweli hali ya Monduli ya maji imekuwa mbaya kwa muda mrefu sana. Kwa vitu kama hivi kwa kweli kwetu si ni vitu vikubwa sana na tunavithamini sana. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru tena Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu. Niwashukuru mainjinia wa RUWASA kwa uadilifu wao, kwa kusimamia mitambo ya serikali kuja kusimamia kuchimba hapa.
Mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri, wananchi wameona. Kwa jamani, na sisi tuendelee kuusimamia huu mradi, utaisha karibuni na maji haya yataweza kutusaidia kwa shughuli zetu nyingi za kiuchumi. Naomba mnielewe hivyo. Sawa jamani. Lakini labda nimechukua la miundombinu hili ambayo kwa kweli serikali imetusaidia maeneo mengi sana ya Monduli, maeneo mengi sana ya Monduli. Na hii ilikuwa ni agenda yetu pia kubwa sana ya kuunganisha hapa Loksale kupitia Moita kwenda pale Arusha, kwa sababu ni barabara ya kimkakati na muhimu sana kimaendeleo. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko kwenye maandishi, lakini bado sijapata majibu ya uhakika. Nitakuja na majibu ya uhakika, tutalitekeleza hilo. Lakini la mnara, ile la mnara nadhani liko sana ndani ya uwezo wangu. Kuna taasisi inaitwa UCSAF ambayo ni mfuko fursa sawa kwa mawasiliano kwa wote. UCSAF kwa kizungu nasema hivyo, Universal Communication for All, kitu kama hicho. Ule uko chini ya kamati yetu ya miundombinu pale bungeni na umetusaidia minara mingi Monduli. Kwa hiyo kwenye hili la mnara wa Tukusi naomba hilo nilichukue, nadhani hilo naweza nikalifanya kazi haraka zaidi. Sawa, hamna shida.
Asante sana kwa mheshimiwa.
Kwa hiyo jamani, sina mengi, nimekuja kuwasalimia tu, kuangalia mradi unakwenda vipi, lakini niwapongeze kwamba mmemaliza shughuli za chama za uchaguzi vizuri. CCM imepita kwa kishindo, imepita kwa heshima. Watu wameshinda, hakuna mfarakano. Lakini tunapo shinda kwa heshima, tunapoleta taswira nzuri ya kijiji chetu, taswira nzuri ya kata yetu, taswira nzuri ya wilaya yetu, zile ndo asante kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndo mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, akiona kwamba Monduli kumbe basi wanathamini tunachowapelekea, angalau wanaweza wakafanya uchaguzi vizuri kwa heshima, wakachaguana, lakini bado wakaendelea kuniamini. Tunamwamini yeye wakati tunachagua CCM, tunamwamini yeye kama kiongozi wetu, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi ambayo mmeifanya kwa kweli, vijana niwapongeze sana.